Zilikuwa zimeanza na the one, nikamwambia kwa nini tusiweke knockout ya mama? Akanifikiria Chino, akaniambia Chino, kwa nini umefikiria swala hilo? Nikamwambia hapana, unajua mama ana support sana michezo na hii tunayofanya sisi pia ni michezo. Kwa hiyo naamini knockout ya mama inaweza kumfanya mama pia akatusupport sisi vijana. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya mama kusikia swala hili amelisupport kwa asilimia 100. Namshukuru Mungu ya.
Pengine Lusanda alikuwa na uzito kiasi gani mpaka hatukuiona KO ya mama?
Lusanda kingine, Lusanda alikuwa ni bondia mzuri. Lusanda ni bondia mzuri, nachoweza kusema tu Mafia Boxing Promotion, hata Watanzania wenyewe wanajua kwamba tuletewi mabondia ndizi, tunaletewa mabondia kweli. Kwa hiyo Lusanda alikuwa ni bondia mzuri, bondia mzoefu, bondia alonizidi renki. Nilikuwa nakicheza fight nikiwa na discipline yote, nikijua kabisa kwamba nacheza na international boxer, na kingine kwamba kocha yake pia yupo katika uongozi mzuri, bondia kocha yake ambaye ni kocha wa Samuel, na Imani ya Samuel unamfahamu, ambaye alikuja akampiga tu kiduku hapa, akaja akadraw na nani na Selemani Kidunda, na ndo kocha wake alokuja naye kama second kwenye ring. Kwa hiyo ilikuwa lazima nicheze kwa discipline, ila namshukuru Mwenyezi Mungu, nilijaribu kuforce knockout ilishindikana. Alhamdulillah nilishinda kwa point kwa majaji wote watatu, na haikuwa na kelele wala, naamini kila mtu aliona kazi.
Bwana, huu ni mkanda wako, ni moja kati ya mikanda mikubwa sana kwenye boxing. Ni ubingwa wangapi huu kwenye ile renki za Afrika?
Huu sio ubingwa wa Afrika. Huu ni ubingwa wa international. Kwa unapozungumzia huu sio ubingwa wa Afrika. Huu ubingwa rais wake wa IBA anaishi Ufaransa, yule mzungu alokuja ya anaishi Ufaransa. Kwa hiyo huu mkanda ni international na uwezo wa kwenda kuutetea hata Ufaransa, sio Tanzania tu ya.
Hii sio kwa Tanzania.
Ya sio Tanzania, na uwezo wa kutetea nchi yoyote. Ya hata Ufaransa naweza nikatoka nikaenda kutetea, yani ni international ya.
Bwana, tumalize kwa fight, katika fight zako ulizopigana ni fight gani ambayo kubwa inakukumbusha kwamba hii kiboko?
Kuna fight moja niliwahi kwenda kugombea ubingwa wa WBF World, ubingwa wa dunia wa WBF. Ilikuwa ni Botswana, lakini nilikuwa nacheza na bondia mmoja anatokea Ufaransa. Ya. Hiyo ndo fight ambayo sitoisahau kwenye maisha yangu, kwa sababu raundi ya 5 tulipigana, kama unavyojua mwenyewe mimi ni mbishi, kwa hiyo tulipigana sana. Ilipofika raundi ya 5 mshikaji design kama alikuwa katika upepo akanikumbatia na mimi nikawa nimemkamata, sababu refa wakati anakuja anatuambia break, jamaa kuniachia break, refa ikabidi aseme stop. Maana yake stop kwamba akastopisha fight mpaka aseme boxing ndo mpigane. Lakini aliposema stop mimi nikashusha mikono chini kwamba nikaamini nikastopisha fight mpaka aseme box. Wakati narudi nyuma yule bondia alinipigia right hook ya kidevu nikadondoka. Ila cha ajabu yule aliocheza ni foul, lakini referee alianza kucount kunihesabia. Ya, ile ndo fight ambayo sitoisahau, japo niliinuka akili haikuwa sawa. Niliforce kucheza mpaka kwenye round ya 8 nikarecover nikamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu nikapoteza ile fight kwa point.
Mafia Promotion imewabeba vijana wengi sana ambao tukisikiliza hapa sauti zao nasema tungekuwa mtaani tungekuwa tunasumbuana na polisi. Pengine unampa neno gani Mafia Promotion?
Mwenyezi Mungu amjalie sana na aendelee kutusupport sana. Sisi hatuna cha kumlipa, ila tunaamini Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kutupambania sisi vijana wengi. Ya, kwa sababu sisi tunamwangalia kama baba. Ya, kwa hiyo lazima tumuombee kila dua njema. Yeye afanikiwe, akipata yeye tumepata sisi.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile pia nimshukuru serikali yangu ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Pia vile vile nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu ya Food Life and Maisha Keshas ambayo inajishughulisha na korosho, na vile vile pia nimshukuru kiongozi wangu Hatib Ba na mwalimu wangu Hamis Mwakinyo. Cha kwanza nimefurahi kupata zawadi ya gari na imenifanya nizidi kufanya vitu vikubwa zaidi ya nilichokifanya juzi. Imenifanya niongeze jitihada, imenifanya niongeze ratiba ya mazoezi na pia vile vile na furaha mpaka na furaha sana.
Unaambia nini mabondia wengine Australia?
Naambia tu mabondia wengine nidhamu, kwa sababu mimi nimepata gari leo si kwa sababu ya uwezo tu, bali nidhamu ndio ilonifanya pia nipate gari na kufuata maelekezo yale ambayo naambiwa na walimu. Kwa hiyo ni hivyo tu, nidhamu tu, mabondia wengine wajifunze tu ni kuwa na nidhamu na jitihada, wasikate tamaa katika kufanya mazoezi. Hata hii hatua ambayo nimepiga sasa hivi, nashukuru Mungu, si padogo ni pakubwa, kwa sababu wapo mabondia wengine ambao hawajafika kama nilipofika mimi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Ndugu zangu au mashabiki zangu, kaka zangu, ndugu zangu wote, cha kwanza kwanza nianza kumshukuru Mungu, kwa maana bila yeye kushukuriwa mimi pale nisingefika.
Tumefanya ibada sana, tumefanya mazoezi sana kwa ajili ya kesho yetu. Kama vile unavyoswali sana, unapofunga sana, unapoomba sana kwa ajili uende peponi, ndio mimi nilifanya mazoezi sana kwa ajili nje kumiliki kitu kama kile. Kwa maana kipindi tuko mazoezini kwa tunaambiwa tu kama utani, knockout gari, knockout mtu akilala gari, bosi mwenyewe kwa anaongea, na kweli tumeona nguvu yake na tumeona nguvu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa maana tunakushukuru sana mama yetu, uendelee na moyo huo wa kusupport michezo, kwa maana kuna vipaji vingi sana ambavyo vipo mtaani. Wewe ndo uokozi wetu, ndo umekuja kwa ajili yetu. Tunakuomba sana mama yetu uendelee kutusupport. Yeah.
Imekutia nguvu kiasi gani gari hii sasa?
Au niseme kwa herufi kubwa, sijawahi, yani katika akili yangu au nafsi yangu sijawahi, yani sijawahi kusema ipo siku nitapoteza. Hapana, hata kama nikutana na bondia mkali vipi, kwa yale maneno ya mashabiki zangu au ndugu zangu wa karibu kama Bratibu, meneja Tozi, wananipa nguvu na power. Mdogo wangu kaza kwa ajili vitu vizuri huwezi kuvipata bila kuumia, vitu vizuri huwezi kupata bila kudharauliwa. Kwa hiyo kaza, vitu vizuri vipo mbele. Ndio maana mimi najitahidi kukaza sana katika maisha yangu. Sikuwahi kuwa kama ipo siku nitamiliki gari kwa ajili ya mchezo wa ngumi, sikuwahi kitu kama hicho, lakini namshukuru Mungu leo hii na gari langu ile pale. Mungu yote anasaidia na mama pia amechangia mchango huu.
Isingekuwa ngumi pengine ungekuwa unafanya shughuli gani?
Ningekuwa tu bado nipo mtaani, kwa maana mimi yani kwa mtaani kazi kubwa ni bodaboda kwa vijana kama sisi. Kwa maana nisingeweza mimi kusema kweli siwezi kufanya kazi ya bodaboda, kwa maana anajijua mimi ni mkorofi, bodaboda utani mwingi. Namshukuru mama au nashukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing, mpaka leo niko hapa, nimepambana, watu wengi wamenipambania, kina Broguni, mpaka leo niko hapa. Namshukuru sana, nawashukuru sana ndugu zangu. Wakubwa, shikamooni jamani. Ndugu zangu, cha kwanza napenda kumshukuru Mungu. Cha pili nipeleke shukrani zangu za dhati kwa mama yetu Samia ambaye leo hii tumesimama hapa au tumejumuika hapa kwa ajili yake. Cha pili, cha tatu nipende kuwashukuru ndugu zangu wote wa hapa mliohudhuria eneo hili hapa. Ndugu zangu wa mama zangu wa sokoni, babu zangu wa sokoni. Mungu awabariki sana, na tunawaomba muendelee kutusupport hivi hivi, kwa maana bila nyie au bila ndugu zangu au bila uwepo wenu leo hii mambo haya yasingekuwa mambo. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu na meneja zangu wote, kwa na meneja wengi na meneja Anatoli, meneja Tozi. Kwa hiyo nashukuru sana. Na Mama Samia pia, mchango wako tunauhitaji sana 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 kwa kuibua vipaji leo hii. Kwa hiyo bila wewe, narudia tena kauli, bila wewe tungekuwa mitaani tunawasumbua polisi. Kwa hiyo asanteni sana.
Asante sana. Maanake likikimbizano tu. Wewe mtu unajua ngumi na mtu ana iPhone unarukia tu. Lakini kupitia Mafia Boxing vijana wamepata ajira na leo hii anaondoka na ule ujanja ujanja wa kurukia boda boda. Kijana anamiliki gari yake, na hii sija gari jamani, hazijatoka mbali. Na safari hii hatukupata udhamini wa hivi vipando, lakini mwakani tumesema tuendelee mapambano yajayo kutafuta wadhamini, kwamba kama safari hii tumetoa magari sisi kama sisi uongozi wa Mafia Boxing kupitia mtendaji mkuu, mkurugenzi mkuu akasema, bwana, tumewaahidi vijana tuwapeni magari yao. Tumevutana sana, basi tuwapeni jambo Alhamisi, na leo tumetimiza. Kwa hiyo kwa baraka zake Mwenyezi Mungu, baada ya kusema hayo, ni zamu sasa ya kumsikia pia Ibrahim Knockout Master Mafia.
Assalamu alaikum. Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile pia nishukuru serikali yangu ikiongozwa na Rais Mama Samia Na vile vile pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu pendwa pia ya Maisha Cashers and Food Life. Tunamshukuru sana mama kwa sapoti yake, na vile vile pia tunashukuru wadau wa ngumi waliojitokeza, walioacha kazi zao kwa ajili yetu, walioacha usingizi wao, walioacha vitanda vyao kwa ajili ya kuja kutupigia kelele ili tupate nguvu tuweze kushinda. Tunawashukuru sana, na vile vile pia tunawaomba waendelee kutusapoti, wasizidi kukaa nyuma, wazidi kusogea kujitokeza ili tupate nguvu, tuiwakilishe vyema taifa letu. Asanteni sana.
Asante bingwa WBC Africa Ibrahim Mafia.